Chisano, hujawahi zungumziaga hili swala. Kwani wewe ulivyoonaga lile swala mwanzoni, ni nani ambaye alikuwa mchokozi kwenye hiyo swala?
Ningekuwa mimi mzee, Yanga ningemlima faini, kakiuka kanuni, alafu mechi ningeamrisha ichezwe kama kawaida.
Mechi ingechezwa.
Alafu ambaye angekiuka masharti ya kuicheza mechi angekuwa kampa mwenzake pointi. Kwa mimi kwenye kesi ya Yanga na Simba ilinikuta wakati niko likizo. Lakini mimi ningesema Yanga kula faini hapa, na wewe Simba umenyang'anywa pointi kwa sababu kucheza mechi.
Yanga anapigwa faini kwa sababu
Sikakiuka kanuni. Mwenzako sikaja kufanya mazoezi umemnyima, umemsumbua.
Umeleta usumbufu.
Sawa sawa sawa.
Sawa, basi chukua faini yako hii, lakini mechi ichezwe. Na nisingesema wakati huo hayo maamuzi. Yaani fixture ingewepo kama kawaida, bwana leo mechi ipo.
Wala usijihusishe na kitu chochote.
Wala hamna faini wala hamna mtu kunyang'anywa pointi. Na bwana mechi ipo kama ilivyopangwa leo tarehe 11. Sawa. Taratibu za mchezo zingekamilishwa, makoordinator wa mechi wangeenda uwanjani, timu ziende uwanjani. Hakuna timu ambayo imefika uwanjani, aliyoko uwanjani anapewa matokeo. Lakini bodi ya ligi walionyesha udhaifu eneo la kwanza baada ya kuitisha kikao cha dharura.